Kutoka 254 nchini Kenya yuko rapa ambaye anajiita OG, wengi wao wanamjua kwa jina la Khaligraph Jones. E bana, Khaligraph Jones ana make headlines kutokana na vioja mbalimbali ambavyo anavileta kuhusiana na game ya muziki, hususan game ya muziki wa Kenya ambao unaitwa Genge, lakini game la muziki wa Tanzania Bongo Flava, na kuwagusa zaidi wana hip hop kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Zilienea taarifa, lakini pia ilienea sauti ya Khaligraph Jones akiwa kwenye mahojiano na chombo cha habari kutoka pale Kenya, na akisema kwamba sio kwamba wanamuziki kutoka Tanzania ni wana kipaji kikubwa kushinda wanamuziki wa Kenya, bali ni ule ubinafsi na chuki za hapa na pale za wasanii wa Kenya ndo zinawafanya wasipige hatua. Na amekazia kwa kusema kwamba endapo swala hilo linaweza likafika kikomo pale Kenya, basi tutarajie kuona mapinduzi ya muziki kutoka barani Afrika, hususan East Africa, kwa maana ya kwamba muziki wa genge kutoka pale Kenya unaweza ukafanya vizuri zaidi ukilinganisha na muziki wa Bongo Flava. Kwa sasa bado muziki wa Bongo Flava unatawala sana soko la muziki pale nchini Kenya, kitu ambacho kinawaacha na huzuni kweli wasanii wengi wa pale Kenya. Sasa taarifa hizo zilienea, alafu watu walikuja wakamwijia juu sana Khaligraph Jones, lakini kwa kuweza kuweka hicho kitu clear, amekuja tena na challenge. Sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram ipo clip ambayo anazungumza Khaligraph Jones akiwa challenge zaidi rappers kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Ma MC pamoja na marapa saizi wana kazi, kwa sababu hii hapa challenge ya masaa 24 ambayo ameitoa Khaligraph Jones inawataka wasanii wetu kuja na kitu ambacho kitamthibitishia yeye kweli kwamba watu wa Tanzania wana talent, alafu wanaweza kawa marapa kuliko yeye. Khaligraph Jones anasema kwamba mpaka this time ukisema mziki wa rap hapa East Africa, yeye ndo msanii bora. Ukisema mziki wa rap hata kule West Africa kwa maana ya Nigeria na nchi zingine za West Africa, basi yeye ndo rapa bora. Ametuatahadharisha sisi wa Tanzania zaidi na zaidi, akiwatayarisha ma MC pamoja na marapa wa mziki wa hip hop hapa nchini kwetu Tanzania kwa kuambia kwamba wasipoangalia anakuja ku take over na kuweza kuwa msanii bora even in Tanzania, kwa maana kwamba kwenye game ya rap yeye atakuja kuwa ni rapper, best rapper wa Tanzania, wa Kenya, at the same time yeye ni rapper bora pale nchini Nigeria. E bana,
TZ, Tanzania. Your rappers have 24 hours to respond. Rappers wa Tanzania mko na 24 hours. Mko na masaa 24 kunipea jibu. Failure to which I will come and launch an attack and I will take over the whole of Tanzanian rap industry and I will be the best rapper in Tanzania, just like I am the best rapper in Nigeria and in Kenya. So Tanzania, muda ni 24 hours. Rappers wale mnaona nyinyi ndio mmenini. I challenge you guys. Wase wa TZ na wa challenge, nimepatia challenge. OG amesema. Hebu so tuone venye kanaenda kukua. Si ndio?
hii kitu imeibua hisia za marapa wengi, lakini sio tu rappers, mapresenter, alkadhalika hata wale wadau mbalimbali wa muziki wa hip hop wamekuja hapa na kuja kucomment sana kwa hichi ambacho amekisema Khaligraph Jones. Binafsi mimi naichukulia kama engo fulani hivi ya kuamshana, lakini pia kukumbushana kwamba hatutakiwi kupoa. Khaligraph Jones yeye kikubwa ambacho mimi nimemuelewa ni kwamba anataka watu wafanye kazi, waachane na muziki wa mapiano, kwa sababu kwenye kauli yake hii hapa ameiponda zaidi amapiano, ladha ya muziki kutoka pale ZA South Africa kwa Madiba, na amekazia kwa kusema kwamba rappers wa Tanzania inatakiwa washushe bars, kwa maana ya kwamba wa rap sana, wasuke mistari alafu wateme rap fulani hivi waweze kutema flows za kwenda za kuweza kumchallenge yeye na sio kuleta amapiano. Comments zimekuwa nyingi sana, sio tu kwa wasanii wa Kenya, lakini pia hata wasanii wa Tanzania wengi wao wameweza kuja hapa na kucomment kwa hichi ambacho amekizungumza Khaligraph Jones kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa naiona comment ya Mex Cortez, huyu hapa ni rapper kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, kutoka pale Msasani jijini Dar es Salaam. Yeye amekuja hapa na kusema kwamba ungedrop hiyo Maisel kwanza tuone uzito. Lakini Khaligraph Jones amekuja hapa amesema kwamba wacha niende studio sahihi, mbona sipati challenge, mnaimba mapiano sana, bora ni enjoy ki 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 ki. Kwa maana ya kwamba amekuja kumjibu pale Mex Cortez kwa maana yani yeye bora aingie studio muda huu kwa sababu Watanzania wengi wanaimba mapiano ki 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 ki, kitu ambacho sio mziki wetu wala sio ladha ya mziki kutoka Tanzania, ni South Africa. Ben Pol yeye amekuja hapa amecomment kwa Kiingereza, ameandika "It's about to get woza, let's see." Lakini Adam Chomf Huyu hapa ni presenter, yeye amekuja amecomment kwa Khaligraph Jones, ameandika hii ni mazishi, alafu akamwambia Khaligraph Jones RIP bro sheesh, alafu akamtagi Stopa Rhymes Maker, maliza hili swala, kwa maana ya kwamba anamkabidhi Stopa Rhymes kutoka pale Arachuga aweze kumalizana na Khaligraph Jones. Lakini Wakazi ambaye this time yuko maandishi matatu USA, pia hii hapa clip imemfikia yeye, amekuja hapa ameweka emoji za kucheka, alafu amemuuliza Khaligraph Jones, are you serious au una troll? Khaligraph Jones amekuja hapa amemjibu kwamba Tanzania mmelala bana, hamna rap, mnaimba Amapiano. Lakini kuna comments zingine kama 59 hivi chini yake hapo zikiwa zimemcomment pia huyu jamaa. Lakini Bongo Trending habari wenyewe wamemwambia we tunakupa kontawa tu. Sudi Brown yeye amemwambia unajiamini nini kwa mfano. Bando MC amekuja hapa amecomment kwamba mabro mnatafuta sababu tu za kutupa laana madogo, but sawa mwana kulifind, alafu akasindikiza na viemoji fulani hivi. Mtu mwingine hapa ambaye amekuja kucomment ni presenter ambaye pia ni daktari anaitwa Dr. Isaac Maro. Yeye amekuja hapa amesema ghafla hip hop imepewa uhai, love this, let's go. Lakini kuna mtu hapa amekuja pia mwingine hapo kucomment ambaye ni Mota the Future, yeye ameandika hapo aya, alafu ameacha na viemoji fulani hivi. Scoop Veli huyu hapa, yeye ni mwana hip hop lakini pia ni mwigizaji kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Yeye amekuja amecomment, hebu malizana na huyu jamaa mara moja bro, alafu amemtagi Wakazi kwa maana kwamba amemwachia shughuli hiyo Wakazi aweze kumalizana na Khaligraph Jones. Mwingine comments ni nyingi by the way, namuona P Mawenge hapa amekuja amecomment emoji fulani hivi za misuli, alafu kuna experience kwa namna moja mwingine ameandika comment yake kwamba unajiita OG haujawahi kuwasilisha fasihi, tunawaheshimu ma triple OGs pande zako, Kala Mashaka Maumau wanaheshima sana kwa WTZ. Huyo ni Experience MC kutoka pale Arachuga, Arusha, Tanzania. E bana, comments ni nyingi sana kufuatia hichi ambacho amekizungumza Khaligraph Jones kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba rappers kutoka Tanzania wafanye tena mziki wa hip hop zaidi na zaidi, wanaimba Amapiano. Nini mtazamo wako? Unadhani tumkabidhi nani Khaligraph Jones aweze kumalizana naye? Rapa gani ambaye wewe unaona kweli akibato na Khaligraph Jones anaweza akamada alafu kombe likabaki nyumbani kwetu Tanzania? Drop your own comment hapo chini. This is VOTNT ya VOT Media. We talk hip hop, we talk music as usual. Mimi ni Mausha Prasa. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini got busy na sisi kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ. Mashavu yanatoka kwa Mama Sabrina Fashions ambao ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.